Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ikhwan, ndugu zangu. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah subhanahu wa ta'ala, pale Mwenyezi Mungu subhanahu alipomsifia kwa kusema warafa'na laka dhikrak. Ikhwan, ndugu zangu, ama leo kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala nataka nikufikishie salatu idhalama, sala ya mtu aliyedhulumu, sala ambaye aliyedhulumiwa, tuseme ni sala ya mtu aliyedhulumiwa, lakini pia ni sala ya kumsalia yule ambaye aliyekudhulumu katika hali za namna hiyo. Biidhnillahi tabaraka wa taala, tumuombe Mwenyezi Mungu atufanyie sahali, atuondoshee shida, atuondoshee mitihani na jamii zibakie salama kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ikhwani, huu ni utaratibu ninaokufikishia. Jitahidi kwa idhini yake tabaraka wa taala ufuate kama jinsi nitakavyoweza kukuelekeza. Sali rakaa mbili. Baada ya kuzisali rakaa hizo mbili, utatoa salamu, utatoa salamu. Lakini wakati ukiwa katika ile sala yako, wakati ukiwa katika ile sala yako utaleta kunuti kabla ya salamu. Yani rakaa ya kwanza utaisali kwa suratul Fatiha na suratu Ikhlas au kwa sura nyingine yoyote ambayo itakayowezekana kwako, na haina idadi ya kwamba utarudia rudia mara ngapi. Lakini pia utakuja kuleta suratul Fatiha na sura nyingine yoyote ambayo kwako itakuwa ni rahisi kwako. Na kisha baada ya ile rakaa ya pili sasa ndio unaenda kuitidali na kuinuka katika ukiwa katika ile nini, utaleta kunuti. Utaleta kunuti yako kwa kumwomba Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, kwa kumwambia Mwenyezi Mungu kile ambacho kinachokusumbua. Utamwambia wakati huo ukiwa umesimama, kisha baada ya hapo tena utaenda kusujudu, na huko kwenye kusujudu napo utamwambia subhanahu wa ta'ala, na maneno yenyewe ambayo utakayemwambia Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala katika ile kunuti yako hapa ukiwa umesimama, utasema maneno haya yafuatayo. Baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, utasema Allahumma Rabbi Muhammad wa ali Muhammad salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ahliki aduwahum. Jitahidi kuyakariri haya ninayokuambia, kwa sababu ndiyo kama nia yako sasa ya kufikisha kwa Mwenyezi Mungu kile ambacho unachotaka, kiende kikamtokelezee huyo ambaye aliyekudhulumu. Sawa? Tunaanza tena kusema Allahumma Rabbi Muhammad wa ali Muhammad salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ahliki aduwahum. Allahumma inna fulana bun fulani. Sasa hapa fulana bun fulani ndio unataja jina la mtu, la huyo aliyekudhulumu, labda inna Kisakapwike binti ibn Kisakapwike mathalan, kama hivyo yani. Sawa. Qad dhalamani wala ajide min usuli bihi ghayrak, fastawfi li minhu dhulamati sa'ata sa'ata bihaqi man ja'alta lahu alayka haqqan wa bihaqqika alayhim illa fa'alta dhalika ya mukhaffif al-ahkami wal akhdh ya marhub al-batsh ya malik ya malikul fadl. Haya ni maneno ambayo utakayosema ukiwa bado umesema, kisha utaenda kusujudu. Kisha utakaposujudu baada ya sijida yako nayo pia utasema maneno hayo ndani ya sijida yako. Lakini sasa wakati utakapokuwa umesimama hapa, inatakiwa ujitahidi kwa idhini yake tabaraka wa taala, yani uinue kichwa chako hivi, kama kana kwamba unaangalia mbinguni, kana kwamba unaangalia mbinguni.
Kisha huo unasema hayo maneno kwa idhini yake tabaraka wa taala. Wallahi ni jibu kubwa sana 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 kwa yoyote aliyeweza kukudhulumu. Edha umedhulumiwa nyumba yako, umedhulumiwa gari lako, umedhulumiwa baskeli yako, umedhulumiwa pikipiki yako, umedhulumiwa shamba lako, umedhulumiwa boti lako, umedhulumiwa duka lako, umedhulumiwa sijui chochote kile ulicho, umedhulumiwa mke, umedhulumiwa mume. Mwambie Allah tabaraka wa taala, wallahi huyu mdhalimu, huyu mwenye kudhulumu ataenda kukutana na cha moto kwa idhini yake tabaraka wa taala. Lakini onyo, usifanye bila kuwa na haki yoyote ile na kupelekea wewe kufanya namna hiyo. Inshallah nayazungumza haya kwa idhini yake tabaraka wa taala. Nikutakieni kila la kheri. Ni mimi ndugu yenu Shekh Khamis Suleiman nikisema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.